Aibo, pandisha midadi, fanyaka unajibu.
Yes, yo bana, WHOZU huyo hapo. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya Furahi Day Friday Night Live, East Africa TV, EastAfricaRadio. Tupo live pia kupitia YouTube ya East Africa TV na East Africa Radio.
Eh bwana, huko tunang'ara dunia nzima mzee wangu mjini YouTube.
Ah.
Ah.
Basi tumepigwa black humu ndani.
Wewe.
Hatari tu. Rangi ya ushindi au sio?
Hatari sana mzee wangu bwana.
Black imetembea everywhere.
Wow.
Noma sana. Bana WHOZU, mambo vipi bana?
Bwana poa bro.
Happy New Year.
Happy New Year too bro.
Mambo yanaenda au sio?
Sana.
Chibaba na Chimami.
Chibaba.
Nachungulia naona.
Na kuna chibouncer pembeni. Ah, hiyo haipo hiyo, sija kane.
Chibili we.
Hiyo chi nani chi nini hiyo imetoka wapi hiyo? Ni nini hiyo? Najua mnaitana mambo ya majina ya kimapenzi katika kunogesha na nini.
Naam.
Na usio bana.
Eh.
Nafikiri ni alianzisha mama.
Okay.
Ni mtu ambaye anapenda sana kuwa na majina tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo wala mimi sikuwahi kuwaza kama anaweza kuja tukaanza kuitana Chibaba na Chimama si wenyewe. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu kwenye kudeka kwake ndo akawa ananiambia Chibaba no mimi si na Chimama. Ikaanzia huko. Mwisho wa siku naona imeenda, kila mtu sasa hivi ana chibaba wake, mwingine ana chimama wake.
Wengine wanachitaki.
Nimeona na chitaki. Mwanzilishi ni Chitizi Sweetheart.
Eh. Okay.
Chitizi Sweetheart ndo mwanzilishi wa vitu vyote.
Yuko poa lakini Wema Sepetu.
Iko poa, iko poa, iko poa, iko poa sana.
Ujue bwana, mimi nimeuliza hivyo kwa sababu hapa katikati hapa kuna nilikuwa napita pita katika mitandao ya kijamii, watu walikuwa wanasema kuna ujauzito wake wewe umeharibika ambao ulikuwa unasema ni wako. Kwa sasa tukawa tujui labda ni kweli au sio kweli, na hii ni mahakama kwa burudani, na huu ni mwaka 2023 tunavyoanza, tunaweka vitu zahiri shahiri. Hivi ni kweli zile zilizozungumzwa kwamba mimba yake imeharibika ambayo ilikuwa ni yako?
Nafikiri hii nilishaongea na sasa hivi nitakuwa naongea labda ni kwa mara ya mwisho.
Ae.
Nilishaongea, ni kweli, ilitokea bahati mbaya. Ni kutokana na unavocheka nakosa
Sorry bro.
Mbona umechekea huyu?
Yaani kama yani unajua kinachotokea kama watu hawaamini, unajua watu. Huyu mwenye kauliza ni kama vile ana ushahidi. Yaani kama
sijui nifanyaje mpaka muamini, lakini
hiyo ndo tatizo, lakini fresh mimi nakuelewa mzee mwenzangu.
ilitokea hivyo. Yaani huu ni ukweli na uongea. Huyu
Okay.
Yeah.
ni mtu ambaye naishi naye karibia kila siku, anajua.
Naam.
Kwa hiyo ilitokea na iliharibika kutokana na ugomvi wa mapenzi mimi na Chimama tulizinguana. Unajua kwenye mahusiano kuna kugombana, kuna kupatana, kuna ile kupendana sana.
Ah.
Kwa hiyo nafikiri
Ilikuwa ya muda gani hiyo huo ujauzito?
ilikuwa ni ya miezi mitatu nadhani. Miezi mitatu au miezi mitatu, haijazidi mitatu.
No.
Kama sio mitatu, miwili na neno mitatu. So kutokana na ugomvi, kupeana stress na nini. Unajua ukiwa na mjamzito afu ukipata ukiwa na stress, inakuwa ni mbaya kidogo kwa mama mjamzito. Kwa hiyo pia ilisababisha mimba kuharibika. Na iliniuma sana na nilijisikia vibaya sana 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 sana. Na kingine nilifanya siri, ndio maana nyinyi mpaka sasa hivi mnakuwa hamuamini. Lakini inshallah mimi naamini pia mimi nitaitwa baba tena.
Ah, inshallah kwa sababu wewe ni baba tayari, hata hivyo uzuri.
Haya bana, inshallah. Ah, baba na Tunda, si ndio?
Ana mtoto wake Lola.
Lola, nimeona iko mkononi pale kwenye tattoo. Alafu Tunda na Wema si mashosti hao?
Naam. Eh?
Au nani Sepenga?
Eh?
Tunda na Sepetu.
Yaani
Eti Tunda na Wema Sepetu wana urafiki au walikuwa na urafiki?
hawajawahi kuwa na urafiki.
Ama walikuwa hawakuwahi kuwa na urafiki before.
Awe labda itakuwa labda ulivyoona ile interview ambazo zilifanyika katika kipindi cha Wema Sepetu.
Hawajawahi kuwa. Sasa ile ilifanyika kwa sababu ya mimi.
Ah, okay.
Ah, sio kwa sababu ya Tunda na nini eh?
Mimi ndo nilifanya mambo yote.
Maana kuna watu walikuwa wanasema alikuwa anapendezwa na ile kapo yenu.
In short wale sio washikaji.
Ah, Tunda na Wema sio marafiki.
Sio marafiki.
Uhusiano wako na Wema ulikuja katika mipango rasmi au ndo ile kwamba nishatoka huku sasa ngoja ninyooshe, nioneshe, unajua mambo ya mahusiano bwana.
Mimi nafikiri kwa Chimama anandai kitu kikubwa sana kutoka kwangu. Ni mtu ambaye alinikuta kwenye mazingira ambayo cha kwanza hayaeleweki, nipo tu. Nimetoka kwenye kuachana na mama watoto wangu. Nipo tu yani na heng heng. Kwa hiyo Yeye ndo aliyenisaidia.
Mliachana au kuna mmoja aliachwa hapo? Itakuwa wewe ndo uliachwa, okay.
Mimi ndo niliachwa. Sasa kwenye kuachwa ndo niliamua kukubali kuachwa. Unajua unaweza ukaachwa alafu
Okay, ukiachwa achike wenyewe unakwambia.
Ndio.
unaweza ukaachwa alafu hujakubali kuachwa. Inakuwa inakustress, inakutafuna.
Tatizo hilo. Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikubali kuachwa. Kwa hiyo nilikuta kwenye mazingira tayari nishakubali kuachwa. Kwa hiyo kwa Chimama alinisaidia sana. Nikimaanisha kunipa company mpaka hivyo kukatengenezeka upendo kati yangu mimi na yeye. Nikaweza kumove on kwa Kiswahili kirahisi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasemaga ananidai, kuna kitu ananidai, yani mimi naona ananidai kitu kikubwa sana bini. Alafu namheshimu sana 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 sana.
Umekuwa na mahusiano kadha wa kadha, wasichana mbalimbali, hayo mawili, matatu, manne.
So mengi bana. Hapa ni kadha wa kadha kama nimepita.
Toto fulani hivi. Kwani ni wangapi mpaka sasa? Hao ambao unasema so wengi.
Watatu.
Mahusiano yako matatu. Toka umekuwa kubwa mpaka umekuwa hapo ni matatu.
Toka nimekuwa mkubwa.
Ah.
Okay.
Haki ya Mungu kweli, huu ni watatu, mahusiano wanne. No, wanne.
Na umejitunza.
Hapo nimeanza kuanzia sekondari.
Ndio umejitunza sana.
Mimi ni mtu fulani ndo chibaba, nimejifunza yani na ubikira fulani ambao unakaribia kuisha huko mwishoni.
Ah, kali Chimama. Ah.
So mwisho siku umeenda kujiweka kwa Chimami pale. Au sio bana? Kinyamwezi kabisa.
Ilitokea tu tume
Fresh, fresh kwa sababu si unajua bana, peace of mind kama inapatikana pale, maisha lazima yaendelee.
Ah, kabisa.
Wema ni nini ukikosa ama ukiwa huna uwezi kuwa naye
huwezi kuwa naye.
kwenye mahusiano?
Maana angalia vitu vingi sana. Lakini ni mtu ambaye anaweza kuishi na mtu kwa mazingira yoyote yale. Uwe unacho sana, uwe unacho kidogo au huna. Ni mtu ambaye anaweza kuishi kwenye mazingira yote hayo. Kuna vitu vidogo vidogo huwa vinamkata.
Yeah.
Cha kwanza anapenda mtu uwe gentleman, anapenda usafi, anapenda mwanaume hivyo.
Sio unavua dundo tena hapo tena kwa fulani vipi haieleweki.
Huyu alama.
Anapenda anapenda usafi.
Vipi babu?
Yaani wewe mwanaume mwenyewe pia ujipende. Yaani uwe wewe, yaani ujipende kuwa wewe. Nafikiri ndio hivyo, nafikiri afu na uwe mtundu kidogo.
Eh?
Ndio.
Mtundu?
Ndio. Naona anatumika sana kwenye promotions za asante.
Kazi zake hivi karibuni.
Asante.
Nani anatumika?
Chimami.
Chimama.
Chimama sio pole bana. Kumbe naita Chimami. Da, pole
Chimama.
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 Anatumikaje?
Yaani tunasema teaser za ngoma kadha wa kadha zinazokuja na nini.
Sasa sisi sifami, no, hatuwezi kusema anatumika. Sisi tayari ni wapenzi, ni watu ambao tunapendana. Mkiwa mnapendana, mnasapotiana, mnashikana, mnavutana, si ndio?
Jamani.
Kwa hiyo mimi nikiwa nafanya natoa kazi au ndo hivyo natoa labda nyimbo mpya, ni sawa pia yeye kunisupport. Kwa sababu ni mpenzi wangu. Yeye akiwa na event yake, akiwa na kazi zake, akiwa na mimi pia huwa namsupport. Kwa hiyo tunasaidiana, tunasapotiana. Lakini sio kusema kwamba eti anatumika au mimi natumika, hapana. No, hatuishi hivyo. Kwa sababu vyote tunavyofanya tunafanya kwa kusapotiana na kwa mapenzi kabisa.
Ah. Hivi unatarajia kumuoa lakini?
Kumuoa. Nishasema namuoa mwaka huu.
Hivi je, nye dini sio tofauti wewe naye?
Haya bana.
Mimi nabadilisha tu.
Ah, wewe unaenda kwenye dini yake Chimama.
Asumani.
Ada.
Kama upepo.
Bana. Unaamua kubadili dini kwa sababu
Na jina kajipa Asumani.
Niache kumuoa, yani niache kumuoa, ni mwae, niache kumuoa Chimama
ya Asumani.
Yaani mimi nitakushangaa.
kwa sababu ya dini. Ni mna matatizo, ni nachapa nageuka.
Noma sana. Pana project mpya kutoka kwa WHOZU.
Nageuka.
Yeah.
Jina la hii project. Yaani nataka kwa nini hiyo title?
Funika funua.
Kuna sehemu naimba hivyo ukisikia hapo, kuna sehemu ndio kuja kutafuta jina la nyimbo tukapatia hapo.
Funika funua.
Yani jina la nyimbo pia ametoa nalo Chimama nalo.
Ba Chimama ya baba vipi bana eh?
Ah, Chimama eh. Ujue mambo yako utatoa nyimbo ujue haya mimi naogopa haya.
Hiyo nyimbo
Kwa sababu hichi kinachonikumbusha bwana, kuna mtu anaitwa Harmonize alisema kuna siku atatoa EP ya Kajala. Lakini yalotokea yashatokea najua. Lakini mambo haya ya kushikia hivi kwa nani manager yako?
nani?
Chimama.
Sio meneja.
Ah, la, okay.
Kwa nini meneja?
Basi tu.
Sasa mimi support tu kwenye kutoa jina.
Yeah.
Okay.
Unajua Mimi ninaweza kusema ni msanii ambaye cha kwanza nateseka sana kupata majina ya nyimbo. Kwa sababu sometimes ideas zinakujaga hapo hapo studio au nikisikia beat. So kama natoka nyumbani nakuwa tayari nina idea, hapana. Idea napata nikiwa tayari nipo studio, yani nimefika studio either au nimesikiliza mdundo. Kwa hiyo kuja kupataga jina la nyimbo inakuwa ni mtihani kidogo. Kwa nisipopewa, mara nyingi huwa napewa sana majina. Yaani napewa na either producer, either watu walioko studio, au nikichukua nyimbo nikaenda nikasikilizisha watu wangu. Sasa ndo kama hii nilichukua nikaenda nikamsikilizisha mpenzi wangu, kipenzi kipenda roho. Akaniambia unateseka nini, jina liko hapo.
Aya.
Ndo tukachukua pale.
Nyo.
Hapo ile si Mnyamwezi ile.
Yani hamna kuteseka sana.
Bana, kutoka Too Much Money.
TMM.
Ba Whozu huyo hapa. Ba tucheze kidogo hii nyoo kama vipi ama au kuna ubaya wote?
Naam, tunyonyole.
Sio mbaya bana, sisi bana kwa kweli sisi tuko pamoja na wewe ndugu yangu.
Tunyonyoe.
Sisi tuko pamoja na wewe. Tunakutakia kila laheri. Tunasubiri hiyo ndoa ambayo umeisema.
Hakika.
Mje mle pilau.
Ya itakuja kula pilau ndugu yangu bana, kila laheri sisi.
Pilau na
Na MC mimi naye.
yuko
Ndio MC Ambua yuko hapa.
Mimi nimejitahidi nitamtoa MC Ambua.
hivi
Mtamaliza hilo swala.
zile za Kiislamu pia unachapa zile.
Tutakuwa na reception kidogo.
Mimi namuonaga ni zile za suti.
Hiyo ndio tutaifanya ukumbini.
Kanzu si zipo zinapatikana, shida iko wapi?
Yaani wanataka yule yule Wema Sepetu Tanzania Sweetheart. Umuoe kawaida kawaida tu. Lazima mji utikisike huu.
Haiwezekani.
Sasa MC anaanzia kuanzia kwenye mambo ya nini?
Aya mwishoni hii reception ile.
Fresh tu. Bana, kwa kumaliza, unaweza kutupitisha kidogo mwaka unaanza huu, mipango iko vipi kwa maana ya kuna projects, albums na vitu vingine vingi tu. Mashabiki wa Whozu wanakutazama usiku huu. Bana, chochote kile, pana brand mpya inakuja, products, anything.
Nadhani kwa sasa nadhani ni album inafuata. Baada ya project hii kinachofuata ni album, na soon nitatoa jina la album na nitataja tarehe ya albamu yangu inatoka lini. Ndani kuna wasanii tofauti tofauti wa East Africa, kuna wasanii Nigeria na hapa hapa ndani ya nchi. Kwa hiyo mashabiki zangu wawe na subira kidogo. Haitofika mwezi wa 6.
Haitofika mwezi.
Yeah.
Haina noma Whozu, shukran sana bana. Baada ya hapa wapi?
Narudi kwa mama, Hii weekend mimi ni mtu fulani ambaye hivi nishakuwa yani unajua napitiwa petiwa yani nakula yani kwanzia yani ratiba yangu ya kula kuanzia asubuhi mimi baada kila nusu saa huwa nakula.
Sasa angalia mwili huo.
Nani anapika hicho chakula?
Chimama chakula tofauti tofauti kila baada ya nusu saa.
Bwana angalia mwili huo. Sema yule mzuri.
Kwa hiyo hapa nimechelewa hapa ni kwa sababu tu ya interview. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nalipizia nusu saa zilizoniacha.
Da, ndio unaenda hivyo.
Tangu nimetoka.
Hivi Chimama na Tunda nani alikuwa mzuri sana kwenye mapishi?
Alafu na wewe bana, maswali yako ya Kinondoni hawa, watu wa Kinondoni hawa bana.
Jamaa, hilo tu. Basi hilo tu. Hilo Chimama na Tunda nani?
Huyu mwana huyu anayemtaja huyu. Ndio wanapeana shout out hapa.
Aja Tunda bwana.
Bana, ina noma, shukran sana Whozu.
Haina noma bana.
Au basi cha mwisho Abdallah.
Thank you bless.
Kitu gani ambacho ukipendi kwa Wema Sepetu ambacho labda kwenye mahusiano yenu?
Hamna ambacho sikipendi wewe. Wewe ungekuwa ni wewe ungekuwa ambacho wewe unajiita mwenyewe unajiita Billy Sepenga.
Hapana siwezi. Wewe yule ni mmoja katika sasa je?
Picha linaanza.
Ila hatari sana.
Nitakuingilia kati sasa hivi mimi ndo ninatoa.
Karibu.
Yani nitaingilia kati kwa sababu natumia Sepenga mahakamani.
Wa huko huko haiwezekani.
Hivi Sepenga ilikuja na kwa sababu ya Wema?
Sasa kwani Sepenga nini?
Sepenga mimi ni
Njoo hapa, sogea hapa karibu.
zamu yangu.
Anza mambo yako wewe.
Zamu yangu.
Tuelekeze kuhusu hilo jina kwanza.
Ila Sepenga
Atuelekeze.
Tuelekeze.
kabla Sepenga.
Sepenga nini?
Sepenga itoka Kinondoni. Itoka Kinondoni.
Itoka Kinondoni vipi yani?
Nini maana ya Sepenga?
Sepenga. Sasa mimi ndo Sepewise.
Ni nini hiyo Sepenga? Umetuchezeshea maneno tu.
Sepenga.
Oya, usiende popote wanangu, sisi tarejea baadaye kidogo.
Yo!
Angalia anaposupport tuondoke haraka haraka. Hujatupa jibu.
Wasende tena. Arudi.
Ushafeli. Oya, Batman.
Nitoe pasipoti, nitoe.
Friday Night Live.